Yaani kama utanielewa hili, na unajua hapa kama unafikiri nahubiri wewe sawa, mimi hapa nafanya kitu kinachoitwa brain washing, brain therapy. Kama Bwana aishivyo, waliokuja maombi usiku wa leo ninawaombea. Oh, nasema tena ninawaombea. Bwana awape uwezo wa kuwa na mtoko mpya, mawazo mapya, idea mpya, mwaka ni mpya, mambo na yawe mapya, tokeza upya, panga upya, tenda kwa, yani badilisha basi, tuone umekaa ki 2025.
Amen. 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 Amen.
Yani kuna watu mwaka umebadilika ila hawabadiliki. Migrate. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nione ambao wanasema pastor, sasa dozi inaingia, hata mimi nataka niji update. Yaani haleluya.
Amen.
Wanaume wenzangu, migrate, hama, update. Yaani Mr. Baraka natakiwa asubuhi, kuanzia asubuhi mke wako akikuona sema mzee, mbona mambo yamebadilika? Unawaambia kama simu inaji-update, mimi ni zaidi ya simu, nime update.
Amen.
Unazidiwa na tekno. Yaani hebu tuwe serious, unazidiwa na tekno kuji-update. We mitandio ni hiyo hiyo. We huna jipya, huna jipya. Wewe sasa ulichobakisha ni mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa. Yesu anasema siji na utakoma. Tulia kwanza mpaka ujiupdate. Mbinguni wanaingia watu ambao version zao zimehama, wanawaza ya mbingu tu.
Amen.
Hata kiroho lazima uhame. Hapo ningeweza kuwa na kituo kirefu, lakini kuna mahali nakupeleka. Kuna mahali nakupeleka na dakika tu kama 25 hivi. Sasa lazima na mimi nijiupdate. Fungu la pili sasa. Jamaa ametoka Kanani, amekuja Misri. Hebu tuangalie atatoboa. Twende sasa.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Nimekuambia ukiona mtu analala, wewe mwache, akiamka mwambie karama yako inatisha. Haya, twende.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
akapata vipimo 100 kwa kimoja. Jamani, hebu tuseme 100 kwa kimoja.
100 kwa kimoja.
Jamani, tuseme tena 100 kwa kimoja.
100 kwa kimoja.
Hii calculation lazima uielewe. Yaani jamaa amefika Misri akiwa hana kitu, masikini wa kutupa, mpaka shamba anaazimwa. Mpaka shamba anafanya nini?
Anazima.
Yaani mpaka shamba anafanya nini?
Anazima.
Ameazimwa. Ila alikuwa passionate, alikuwa anajua anachofanya, alikuwa aggressive, akaenda ugenini.
Amen.
Kuna watu wana excuse za kutosha. Jamaa, mbona ujengi? Anasema unajua hapa Nambala siwezi jenga hapa, mimi ni mpitaji tu. Yaani nguo anazovaa ni za kipitaji, maisha anayoishi ni ya mpitaji, na atamaliza miaka 10 ni mpitaji, hakuna atakachopata, maana amekaa kipitaji. Kanisani anakuja kipitaji, kwaya anaimba kipitaji, Biblia anasoma kipitaji, amekaa mkao wa kipitaji. Maana anasema kwetu ni Majita, kwetu ni Upareni, kwetu ni Usambani, kwetu sio hapa, hapa ninapita tu.
Hivi hawa watu ninaongea nao au ninawapotezea muda? Usikae kipitaji. Hata kama hapo mahali umefika na sio wewe wa kukaa hapo. Bwana akamwambia Joshua, mahali popote unapokanyaga ni kwako.
Amen.
Naongea na nyie kweli? Kuna watu wana miaka hapa 7, 8, 9, effect walioleta ni kumaliza hewa. Wakiulizwa mimi ni mpitaji, unapita kwenda wapi? Nitahubiri siku nyingine hapa, mimi natibua akili tu. Unapita kwenda wapi? Mbona hamna kitu? Uwanja wa milioni 3 ulishakaa tangu unauzwa milioni mpaka leo ni milioni 5, umekaa kipitaji. Na mimi nataka niwaambie kwamba inawezekana kufanya mambo makubwa hata katika kupita. Possible. Jamaa kaenda ugenini, akaona hii hali ya kupewa chakula na Wamisri, acha kwanza niombe kamtoko na mimi nisikae kizembe. Mwambie jirani yako, marufuku kukaa kizembe.
Marufuku.
Mbona umkanyi au na wewe ni mzembe? Mwambie tena, marufuku kukaa kizembe.
Marufuku kukaa kizembe.
Yaani Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Hamjaja kukesha hapa, ni kupashwa, kupashwa. Jamani nasema tena, marufuku kukaa kizembe. Mbao unajenga kanyumba kampitaji. Yaani watu wakiingia wanasema lakini huyu hapa anapita. Yaani wewe umekuwa kama yule mwimbaji, hapa si kwetu nini nini nini, makao yetu ni kwa Baba tu. Hajaja bado. Vaa vizuri, kula vizuri, jenga nyumba nzuri, pambana na fursa, tokeza. Jamani, Isaka akatokeza hata kama Misri sio kwao. The guy was aggressive. Wewe ukiona ni kidonge unameza, usiteme dawa, maliza nini? Dose. Jamani, haleluya.
Amen.
Yaani haleluya.
Amen.
Yaani hata kama nimekukwaza, si ujaribu tu kuwa mnafiki, watakushtukia sasa. Yaani jikaze tu, unasema hata kama pastor ndio amenikwaza, lakini ngoja nipambane. Asifiwe.
Amen.
Mgeni. Jana nasema tena, mgeni akaja Misri akaomba shamba. Sikiliza baraka za Mungu. Biblia inasema alipopanda shamba sawa na wengine, what happened? Wakivuna wao gunia moja, yeye anavuna 100. Aliyenielewa angesema amen.
Amen.
Jamani, wenzake wanavuna gunia ngapi?
Moja.
Jamani, gunia ngapi? Yeye anavuna mangapi? Hivi mnaelewa ninachoongea ama Waadventista hahusiani na hela? Kuna Waadventista hapa, wao wanachotaka ni kusikia pambano kuu linakuja, pepeto. Hayo tunaweza. Huu ni usiku wa kuinua matumaini. Pepeto nitafute kesho mchana mchana nikupepete vizuri na maandiko ninayo. Yaani Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, jamaa akavuna. Yaani wenzake wakivuna gunia moja, yeye ana 100. Sio mimi ninaosema, ni maandiko. Akavuna kipimo kimoja kwa 100. Oh, how powerful is the word.
Ninatamani wapendwa, ninatamani hata mimi napenda kusikia kwamba Bwana mshiriki wako ametusua mapene. Yaani kuna kitu amefanya, amepiga hela.
Amen.
Piga hela, leta zaka, leta sadaka, maisha yaendelee. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambao ninawakwaza wapunge mkono, ambao ninawakwaza. Wanaoelewa kile naongea wapunge mkono jioni ya leo. Amini usiku wa leo. Yaani kuna ndio maana nasema hiki ninachoongea ukilala, mimi nitakupa na cheti cha ujasiri. Yaani utakuwa jasiri. Na tena ukivuka mipaka nitakupa cheti cha ujasusi. Wewe ni zaidi ya mkabaroza watu. Mada nzuri kubwa kama hii unalala, unalalaje kwanza? Na. Yaani mimi hapa kuna kitu naongea, lakini no wonder sijaelewa kama wasichana hawa wanaelewa. Yaani vijana hao tunaelewa. Hivi kuna watu wanaondoka na wazo. Jamani, mwenzetu ameenda ugenini, alafu anafika analima, alafu wenyeji wanamshangaa, jamaa anapiga gunia 100 kwa moja. Sijasema ulime, jiongeze. Wewe unafanya nini? Yaani Latifa, nataka mwaka huu ile duka wengine wakiuza kidonge kimoja, wewe umeuza 100. Sio kwa uchawi, mafuta, nguo, tabasamu. Yani updation, umejiupdate kiasi kwamba maduka mengine yote yanapata shida kuuza dawa.
Amen.
Guys, am I communicating? Kuna mtu naongea naye hapa? Sijui kama mnanielewa. Yaani hata kama kazi yako ni kuuza mandazi, hakikisha hamna mtu anakuzoea. Wauza mandazi wote wanajua yule dada labda asipike mandazi, maana akipika anauza yeye kwanza, ndio sisi tufuate.
Amen.
Elder, is this the ground for me to speak?
It's a right ground.
How I pray. Ya naomba watu wa Mungu wanielewe. Hao walimu wanaofundisha hapa kwa majogoro, kwani unaendaje kila siku umechoka? Kuna saa napita pale kufanya visitation, naangalia nasema hao watu wanahitaji kuupdate.
Amen.
Na ngoja nikwambie ukweli usioujua. Usipoji-update, mwenye mfumo atakutoa. Alafu unajua nani inafanyaje kompyuta? Nasema automatically removed. Nisipoambia ukweli usiku wa leo alafu mkaja hapa kubweteka, hakuna cha bure hapa. Haya, wewe poteza masaa haya alafu ninaongea unafikiri napoteza muda. Hiki ninachokifanya hapa nilikifanya na profesa mmoja anaitwa Turka hapa tu mjini. Kwa siku moja nilikuwa napewa 100,000 na nilikuwa nafundisha lisali moja na nusu. Na hapo nimezulumiwa, maana ninawafundisha kila wako watano, kila anayemfundisha analipa 200,000 kwa lisaa. Kunisikiliza ninachoongea hapa, na wala sijabadilika sana. Hapa ndio niko serious kuliko kule, maana kule nimekaa tu hivi. Okay brothers, my dear doctors from Uganda, can I clearly hear from you? What is your response? Wanaongea ongea tu, lisali limeisha. La pili, can I give you group assignment? Can you discuss and bring me the feedback? Hivyo tu. Hapa hadi jasho natoa.
Alafu usielewe. Mshika kamera anasema na maombi tunapewa. Naomba, yani kama utanielewa, hakuna muujiza nje ya kazi.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaonielewa wapunge wakisema amen.
Amen.
Hey, utafanya fanyaje? Hivi Mama Jogoro yuko wapi? Ah, yuko pale, nimemuona miwani yake. Yaani Mama Jogoro, utafanya fanyaje pale kwenye ofisi yako? Juzi nilipita pale nikatamani nikutafute tafute, lakini nilikuja kuombea mtu mmoja nikaondoka. Utafanya fanyaje mpaka watu wengine wa records wakikutazama wanasema we mwenzetu hana wa kulingana naye. Yaani natamani mtu ambaye anatoka hapa na shauku anasema no, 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 haiwezekani tukakesha na Mungu akaleta neno hili likawa la kawaida. Niliitwa kuhubiri lakini ku update mfumo wa Alpha. Mke wangu alikuwa ananiambia Alpha walikuwa wanatoa ushuhuda Hope Channel wiki hii. Na nilikaa nao wiki moja kwa update, na nilipelekwa na secretariat ya union kuongea nao kuhusu kubadilisha mfumo, mtazamo, mawazo na sura mpya. Na nilikuwa pale mwezi mmoja kabla ya mtihani. Hata mtoto wa mdogo wako alikuwepo, sijui ni mdogo wako yule. Nikaambiwa huwa anapatapata B, nikamwaita wote mmoja mmoja, nikawaambia marufuku. Hapa ni version ina update.